Kama unakumbuka vizuri kabisa, mwaka 2018 mwanzoni ndio mwaka ambao Alikiba aliweza kututambulisha mpenzi wake mpya ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Bi Amina, na miezi michache baadaye Alikiba aliweza kufunga ndoa na Bi Amina. Siku ambayo Alikiba alifunga ndoa ndio siku ambayo Abdu Kiba mdogo wa Alikiba na yeye pia alifunga ndoa. Hivyo basi waliamua isiwe kesi na sherehe yao kufanyika siku moja. Lakini kuna mambo mbalimbali ambayo tulipata kushuhudia kati ya Alikiba pamoja na mke wake. Jambo la kwanza kabisa, Watanzania mbalimbali walianza kumsifia sana mke wa Alikiba na kusema kweli Alikiba amepata mwanamke ambaye anajua dini haswa, kwa sababu hata siku moja hatukuwahi kuona unywele wa mke wa Alikiba, kwa sababu kila siku mke wa Alikiba alikuwa anavaa hijabu vizuri kabisa. Lakini ukiachana na jinsi ambavyo mke wa Alikiba alivyokuwa anajua dini vizuri kabisa, mke wa Alikiba alikuwa ni sio mtu wa skendo kama wanawake wengine. Mara nyingi sana ulikuwa ukiingia Instagram, mke wa Alikiba alikuwa anapendwa sana kufananishwa na Zari the Boss Lady. Watu wengi walikuwa wanapenda kumfananisha mke wa Alikiba pamoja na Zari the Boss Lady. Zari ni mtu mzima anajielewa, na mke wa Alikiba ni mtu mzima anajielewa. Lakini namna ambavyo Zari alikuwa anaposti picha zake moja kwa moja kupitia Instagram, anavaa nguo za bichi, watu wengi wakaanza kusema Zari itabidi aweze kuiga mifano mbalimbali kutoka kwa mke wa Alikiba. Kiukweli kabisa hata siku moja hatujawahi kuona mke wa Alikiba akivaa nguo ambazo zinaonesha amevaa nguo fupi au zinaonesha maungo yake ya ndani. Hivyo ndivyo ambavyo watu wakaanza kumfananisha mke wa Alikiba pamoja na Zari the Boss Lady. Lakini mke wa Alikiba alikuwa anapokea sifa nyingi sana kati ya wanawake wa wasanii wanaojielewa, wanawake warembo, na mke wa Alikiba ndiye alikuwa anapokea sifa hizo zote kabisa. Sasa leo hii kuna story kubwa sana ambayo imeweza kutokea moja kwa moja kutoka mtandao wa Instagram ikimhusu mke wa Alikiba Bi Amina. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Kwa habari mbalimbali ni muhimu zaidi uweze kusubscribe hapo chini na kuminya alama kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu za kila siku za uhakika na habari nzuri kabisa. Leo hii kuna jambo jipya kabisa ambalo limeweza kutokea moja kwa moja kutoka mtandao wa Instagram na linamhusu Bi Amina, mwanamke mrembo kabisa, mwanamke ambaye kiukweli watu wengi sana walimpenda tangu alipoanza mahusiano na Alikiba wakafunga ndoa. Lakini kuna jambo kubwa sana ambalo limetokea siku ya leo linamhusu mke wa Alikiba. Mke wa Alikiba pamoja na Alikiba kwa sasa hivi hatuna uhakika zaidi kama wako pamoja au tayari wameshaachana, kwa sababu mwanzoni kabisa mwaka 2020 kuna story nyingi sana ambazo zilikuwa zinaongelewa moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba mke wa Alikiba ameondoka nyumbani kwa Alikiba kwa sababu nyumba ya Alikiba mara nyingi sana ndugu wa Alikiba walikuwa wanajazana pale nyumbani. Hivyo basi ni kitendo ambacho Bi Amina alikuwa apendezewi nacho kabisa, na hiyo ikamfanya kurudi nyumbani kwao Mombasa. Hivyo ni namna ambavyo watu wanaongelea moja kwa moja kutoka mtandao wa Instagram. Lakini kwa upande wa Alikiba alipata kufanyiwa interview mwanzoni kabisa mwaka 2020 huu, alipata kusema kwamba mke wake alienda nyumbani kwao Mombasa kwa ajili ya kuendelea na shughuli zake pamoja na kufanya kazi, lakini kindoa na kimahusiano bado wako pamoja, lakini wanaishi sehemu tofauti. Alikiba yuko Tanzania na mke wake yuko Mombasa, na mara nyingi sana wanaenda kusalimiana, yani Alikiba anaenda Mombasa na mke wake anakujaga Tanzania, lakini hatuna uhakika sana juu ya hilo kwa sababu mara ya mwisho kuwaona pamoja ilikuwa ni siku ya birthday ya mtoto wa Alikiba pamoja na mke wake. Sasa leo hii bwana, kuna story kubwa sana ambayo imeweza kutokea moja kwa moja kutoka Instagram. Of course, mke wa Alikiba si mtu wa skendo, si mtu wa kiki, si mtu ambaye anaposti sana kupitia mtandao wake wa Instagram, lakini tangu aweze kurudi nyumbani kwao kuna baadhi ya mambo ambayo tumeanza kuyagundua na watu wanasema kweli sasa hivi mke wa Alikiba ameanza kubadilika. Alipokuwa kwa Alikiba hata mtandaoni Instagram ilikuwa ni mara chache sana kumuona, kwa sababu hata Alikiba mwenyewe ni mtu ambaye anaishi maisha ya private sana, maisha ya usiri mkubwa sana.
Sasa baada tu ya kwenda Mombasa, mke wa Alikiba amekuwa akiposti video mbalimbali. Kuna video aliposti wiki kama mbili zimepita, ilipata kuzua gumzo kubwa sana. Alikuwa amevaa kiheshima sana, alikuwa amevaa hijabu yake nyeusi ambayo imemfunika tangu juu mpaka chini. Na hiyo video ilipata kuzua gumzo kubwa sana. Watu walisema ijapokuwa na shepu kubwa sana mke wa Alikiba, lakini kamwe hawezi kumwona anaringa na hilo shepu wala kumwona amevaa nguo ambayo inaonyesha maungo ya mwili wake. Watu walisema hivyo na wakampongeza sana na kusema kati ya wanawake ambao wana shepu kubwa na shepu nzuri zaidi na ni mrembo hata sura, basi mke wa Alikiba anaweza kushika namba za juu kabisa nchini Tanzania. Lakini pia kuna baadhi ya watu walisema, je, ingekuwaje mke wa Alikiba angekuwa anavaa nguo za wazi kama ambavyo wasanii wengine wanavaa nguo za wazi, wanajiachia vizuri kabisa, ingekuwaje? Sasa leo hii mke wa Alikiba ametoa jibu. Ametoa jibu baada ya kuposti video moja ambayo imeleta utata mkubwa sana moja kwa moja kupitia Instagram, na hiyo video imeonyesha shepu lake vizuri kabisa na hajavaa hijabu wala nini. Adimu sana kuona mke wa Alikiba hajavaa hijabu, lakini hiyo video inamuonesha hajavaa hijabu na yuko gym na ameonekana vizuri kabisa na shape yake imeonekana vizuri kabisa. Basi baada ya hiyo video kupostiwa moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, page mbalimbali za udaku zikaanza kusema sasa hivi kwa sababu hayupo na Alikiba tena, ameanza kujiachia na ameanza kubadilika na kuvaa nguo kama hizi ambazo zinaonesha maungo ya mwili wake. Lakini ijulikane kabisa kwamba huyu mwanamke alikuwa gym na hizo ni nguo za gym. Kila mtu anapaswa kuvaa nguo kama hizo akiwa gym. Huo ndio muonekano wa mke wa Alikiba kwa sasa hivi, na unaonaje hilo shape kama unavyoliona hapo kwenye video hiyo? Hapo chini utaachia comment yako yoyote. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na story kubwa kuhusiana na hii video ni kuhusiana na shepu pamoja na muonekano halisi wa mke wa Alikiba asipokuwa na hijabu wala asipokuwa na baibui. Hizi stories zinaongelewa sana mtandaoni, lakini nimeona sio kesi nikuletea mtazamaji wa Hot Chamber TV utie neno kidogo kuhusiana na muonekano huo wa mke wa Alikiba. Asante sana, naitwa HD na ukae na mimi kwa story pamoja na updates za kila siku. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.